Mamilioni ya miaka iliyopita, sayari ya Mars ilijulikana kuwa na uso uliojaa miamba na mito ya maji iliyosheheni maisha. Hata hivyo, mgawanyiko mkubwa wa kijiolojia ulitokea ghafla, ukivunja uso wa sayari hiyo vipande vipande. Kipande kimoja kikubwa kiliachana na Mars na kuanza kuzunguka jua kwa mwelekeo wake binafsi, hatimaye kikijitengeneza kuwa sayari mpya iliyopewa jina la Rapchile. Rapchile ilikuwa tofauti na Mars kwa nyingi sana tabia. Uso wake ulifunikwa na mawe mekundu yanayong'aa chini ya mwanga wa jua, lakini mawe haya yalikuwa na madini adimu ambayo hayakuwahi kupatikana mahali pengine popote kwenye mfumo wa jua. Madini haya yaliyofahamika kama Raptonium yalikuwa chanzo cha nishati ya ajabu ambayo ilibadilisha kila kitu katika sayari hiyo. Lakini pia nishati hii ilihofiwa na wale waliokuwa wakiishi katika sayari hiyo ya Rapchile hapo kwa sababu ya nguvu zake zenye miujiza mikubwa. Maisha kwenye Rapchile hayakuwa ya kawaida. Hewa ilijaa mchanganyiko wa gesi za kigeni ambazo zilifanya maisha ya viumbe walioishi hapo kuwa tofauti na binadamu wa kawaida. Viumbe wa Rapchile walikuwa na miili iliyobadilika kimuundo ili kuendana na mazingira magumu ya sayari hiyo. Kila kiumbe alionekana kuwa na muundo wa kipekee, lakini wote walichangia sifa moja kuu: walihofia na kushuku maendeleo ya kiteknolojia. Katika jamii ya Rapchile, maendeleo yalionekana kama aina ya uchawi, yani nguvu zisizopaswa kuguswa wala kueleweka. Watu walihusisha teknolojia na maafa makubwa ya zamani ambayo walihisi yalihatarisha maisha yao. Hivyo walichagua kuishi maisha ya kiasili, wakiepuka kwa kila hali kutumia Raptonium kwa maendeleo ya kisayansi. Lakini licha ya hofu yao, sayari hiyo ilibeba siri nyingi ambazo zilikuwa mbali kufichuliwa. Katikati ya mazingira haya, simulizi ya Budeen ilianza. Alikuwa kiumbe wa kipekee zaidi wa Rapchile, akiwa sio tu mwakilishi wa teknolojia ambayo jamii hiyo iliichukia, bali pia tumaini la mabadiliko makubwa. Wakati historia ya Rapchile iliendelea kuandikwa, Budeen alijikuta akiwa kiini cha hadithi ambayo ingeibadilisha sayari hiyo milele. Katika kijiji kidogo kilichoko kwenye bonde lenye mwamba mwekundu wa Rapchile, aliishi mwanamke aliyeitwa Emil. Alikuwa mwenye hekima na aliyependwa sana kwa upole wake. Emil alikuwa mama wa pekee wa Budeen, kijana wa pekee aliyekuwa na maumbile tofauti na wengine wote. Wakati watu walipomuona Budeen, waliona mchanganyiko wa siri na hofu, lakini kwa Emil, Budeen alikuwa zawadi miongoni mwa changamoto zote alizopitia. Watu wa kijiji walielewa kuwa Budeen alizaliwa kupitia Emil, licha ya maumbile yake ya ajabu, miguu yake ya dhahabu, mikono ya metali na shingo yake ndefu isiyo ya kawaida. Zilikuwa sababu za mijadala mingi, lakini hakuna aliyeweza kuthubutu kuuliza zaidi, kwani Emil aliweka wazi kwamba Budeen alikuwa mwanaye na aliyechangia maisha yake kwa namna ambayo haikuhitaji maelezo zaidi. Budeen alikulia kijijini, akichangamana kidogo sana na wengine kwa sababu ya hofu yao kwake. Alitumia muda wake mwingi peke yake akichunguza miamba na mabonde, huku akiibua uwezo wake wa kipekee. Emil hakuwahi kumweleza Budeen kuhusu asili yake zaidi ya kusema, "Wewe ni wa tofauti sana Budeen, na tofauti yako ndiyo nguvu yako." Hali ilianza kubadilika wakati Budeen alipookoa familia moja iliyokuwa katikati ya hatari ya kuangukiwa na mawe mazito kutoka milimani. Kwa kutumia mkono wake wa kushoto ulio na uwezo wa ajabu, aliyeyusha mawe hayo kwa dakika chache kupitia kemikali hatari iliyoonekana kutokea mwilini mwake. Hili lilikuwa jambo ambalo hakuna mtu aliyeweza kuelewa. Vidole vya mkono wake viliacha alama za kijani zilizong'aa kama ramani ya kipekee. Habari zilienea haraka kijijini na watu wakaanza kujiuliza maswali makubwa. Mkono wake wa kushoto ni wa ajabu. Je, kweli mtu anaweza kuzaliwa na kitu kama hicho?
Hofu mpya ilianza kuibuka. Walipoangalia kwa karibu, waligundua kuwa mkono huo ulikuwa na alama tofauti na sehemu nyingine za mwili wake. Ukweli huu ulianza kusambaa polepole na maswali yalianza kumkumba Emil. Emil, ni kweli Budeen ni mwanao wa damu? Aliuliza kiongozi wa kijiji siku moja. Emil kwa mara ya kwanza hakujibu mara moja. Uso wake ulionyesha hali ya kuficha siri kubwa, lakini hatimaye alisema kwa sauti tulivu, Budeen ni zaidi ya kile tunachoelewa. Hilo ndilo la muhimu. Kadri watu walivyoendelea kuchunguza na kuhoji, ilianza kubainika kuwa Budeen hakuwa kiumbe wa kawaida aliyezaliwa kwa njia za kawaida. Siku moja wakati Budeen alipokuwa peke yake mlimani, alihisi mkono wake wa kushoto ukitoa miale hafifu ya kikemikali ya hatari. Wakati huo alijua kuwa kuna kitu zaidi kuhusu yeye ambacho hajawahi kuelewa. Safari ya Budeen kuelekea kujitambua ilikuwa imeanza, na ukweli kuhusu asili yake ulikuwa unakaribia kufichuliwa, siri ambayo ingewashangaza wote, hata Emil. Katika eneo la mbali lililojificha karibu na Ziwa Victoria mkoani Mwanza, Tanzania, kulikuwepo na maabara ya kisayansi yenye hadhi ya juu, hadhi ya kimataifa. Ilikuwa mahali pa kisasa pakijulikana kwa jina la Mwanza Biotech Facility. Maabara hii haikuwepo kwenye ramani za kawaida na wachache walijua kuhusu shughuli zake. Ilizungukwa na miti mirefu ya asili ikitoa mwonekano wa kawaida ambao haukufichua uhalisia wa kazi za siri zilizokuwa zikiendelea ndani yake na ndani ya eneo hilo. Ndani ya maabara, shughuli zilikuwa zikiendelea kwa bidii. Teknolojia za hali ya juu zilitajwa kwenye kuta zake nyeupe zenye kung'aa na vifaa vya kisasa vya uchunguzi vilivyoweza kuchambua DNA hadi ngazi ndogo zaidi vilikuwa sehemu ya mandhari ya kila siku. Hapa ndipo Budeen aliumbwa, si kama mwanadamu bali kama kiumbe wa pekee kwa ajili ya jaribio ambalo lingeweza kubadilisha maisha ya dunia na hata ya nje yake. Dr. Mgondwe, mwanaume wa miaka 58, alikuwa kiongozi wa maabara hiyo. Alikuwa mwanasayansi mwenye akili isiyo ya kawaida, mwenye sifa ya kutokata tamaa hadi kazi ifanyike kwa ukamilifu. Alijulikana kwa upendo wake kwa teknolojia na sayansi, lakini pia alihofiwa kwa maamuzi yake magumu. Mgondwe alikuwa na malengo makubwa. Malengo hayo ni kuunda kiumbe mwenye uwezo wa kuhimili mazingira magumu zaidi, kiumbe ambaye angeweza kusaidia binadamu kuelewa maisha katika sayari nyingine. Lakini maono ya Mgondwe hayakuwa rahisi. Wakati maabara hiyo ilipoanza kumuunda Budeen, jaribio lilihitaji mchanganyiko wa kemikali nadra, metali adimu na teknolojia ya hali ya juu. Moja ya changamoto kubwa ilikuwa kuunganisha akili bandia na mwili wa Budeen. Maabara iliunda viungo vyake vya mwili katika sehemu tofauti tofauti: miguu ya dhahabu, mkono wa kulia wa chuma, mkono wa kushoto wenye sifa za kikemikali na kiuno kilichojazwa gesi ya hydrogen. Mwili wa Budeen ulikuwa mfano wa uvumbuzi wa kisayansi, lakini akili yake ilihitaji nguvu ya ziada. Hakukuwa na uelewano mzuri kati ya watafiti waliokuwa wakifanya kazi chini ya Mgondwe. Baadhi yao walikuwa wakipinga maadili ya kuunda kiumbe ambacho hawakujua madhara yake kwa jamii. Dr. Mgondwe, hili linaweza kuwa balaa, alisema mmoja wa wanasayansi waliokuwepo. Profesa Ndunguru aliyekuwa mshauri wa kimaadili, hatuwezi kuendelea bila uhakika wa matokeo yake. Mgondwe akisimama kwa ukakamavu, aliwajibu kwa sauti thabiti, hili ni jaribio la kizazi chetu. Tukifanikiwa tutakuwa tumeweza kuokoa sayari yetu na maisha yake. Tukishindwa, angalau tutakuwa tumejaribu. Leo Mwanza Biotech ilifanyiwa uvamizi. Alamu za usalama zilianza kulia, taa nyekundu ziliwaka kwenye kila kona zikionyesha hali ya hatari. Mgondwe alisimama katikati ya chumba cha udhibiti akitoa maelekezo kwa wanasayansi waliobaki.
Hatuwezi kuruhusu washambulizi kupata teknolojia hii, aliamuru. Washambulizi walikuwa na silaha za leza na vifaa vya kuvutia metali. Walivamia maabara kwa kasi, wakiua baadhi ya walinzi wa usalama na kuharibu sehemu za mfumo wa nishati. Hata hivyo, Dr. Mgondwe alikuwa amejizatiti. Alijua kwamba njia pekee ya kuokoa teknolojia yao ilikuwa ni kumwamsha Budeen. Kwa haraka, Mgondwe na timu yake walitumia nishati ya dharura kuendesha mfumo wa Budeen. Mwili wake wa ajabu ulianza kung'aa, gesi za hydrogen zikitoa miale hafifu na macho yake ya bandia yakafunguka. Alikuwa tayari kupambana. Katika mapambano hayo, Budeen alionyesha uwezo wake wa ajabu. Aliweza kutumia mkono wake wa kushoto wenye kemikali ili kuyeyusha vifaa vya washambulizi, wakati mkono wake wa kulia ulitumia nguvu ya chuma kuzuia risasi za leza. Miguu yake ya dhahabu ilimsaidia kuruka kutoka sehemu moja hadi nyingine, akiharakisha. Hakuna mgeni aliyeweza kuiba teknolojia ya maabara hiyo. Baada ya mapambano makali, Budeen alishinda. Wavamizi walikimbia, lakini si kabla ya kuharibu sehemu muhimu za mfumo wa maabara hiyo. Mgondwe alimtazama Budeen, macho yake yakiwa yamejaa hofu na matumaini. Budeen, wewe ni zaidi ya kiumbe tuliyemtengeneza. Wewe ni tumaini letu. Lakini Budeen akiwa amechoka, alihisi kitu tofauti ndani yake. Kifua chake kigumu kama jiwe kilianza kutoa mwanga hafifu. Wanasayansi waliosalia walikusanyika wakimwangalia kwa mshangao. Siri nyingine kuhusu Budeen ilikuwa inaanza kufichuka.